Na wakazi wa wadi ya Muhanda, eneo bunge la Shinyalu katika kaunti ya Kakamega, wamepinga vikali pendekezo kutoka kwa baadhi ya viongozi wanaodaiwa kushinikiza uwanja mdogo wa ndege kuhamishwa kutoka sehemu hiyo. Dan Dunde na Bwayo ni mwanahabari wetu kaunti ya Kakamega.
Wakiongozwa na Lawrence Shikami, wamesema kwamba wako tayari kupeana mashamba yao kwa shughuli ya upanuzi wa kiwanja hicho.
Hatujafurahia sana na jambo la kusema tunahamishwa hapa kwa sababu Shikusa ni hapa tu ng'ambo. Kenya Airports Authority na governor wakuja clear, watuambie ni lipi linaendelea kuhusu mambo ya kiwanja ya ndege. Matarajio yetu ilikuwa uwanja huu utapanuliwa, na tulikuwa tumeambiwa Kenya Airports Authority inapanua 800 meters ili ifike tu 2000 kilometers, ndio hiyo airport, ndio ndege kubwa zikuje, na tutapata kazi, maisha yetu itabadilika. Tunaomba serikali iingilie kati. Tumekuwa na wasiwasi, miti zetu zimekuwa zikikatwa. Hata saa hii kuna wazee hapa, hiyo ndege ikipita ikianguka chini wanapata hata pressure.
Kinachosikitisha ni kwamba baadhi ya viongozi kutoka eneo hilo wanadaiwa kushinikiza kiwanja hicho kuhamishiwa hadi eneo la Shikusa, jambo ambalo wanapinga vikali.
Hakuna mtu ambaye alikubali kiwanja isikue hapa. Kiwanja yetu ya Bwichena Airport, President alitangaza mzuri, nataka kuweka hapo pesa 50 million to expand kiwanja yetu ya Kakamega, na tulikubaliana na viongozi yetu. Swali ambayo ameuliza ni kama hawa viongozi yetu, ni kama kuna wengine wameingia ndani wako na interest yenye nataka kufanya sisi wakaaji wa hapa tupoteze kiwanja yetu, na wakaaji wetu tukue nyuma ya kusema ya kwamba kiwanja haitoki hapa.
Wanasema kuwa katu hawatakubali hilo kufanyika, kwani wao ndio wenye mashamba na matamanio yao ni kuwa uwanja huo uendelee kuwa mahali hapo ili kufanikisha masuala ya kiuchumi eneo hilo.
Hii shughuli ya kiwanja, sinzi walivyokuja kutembea katika maboma yetu, wote tuliridhika. Wakatoka wakatuambia watarudi kuitisha mkutano jinsi ya viti yetu vile imehesabiwa, lakini tangu wa leo hawajai rudi. Tunashangaa, tunahangaika, tumengojea hawa watu, tunateseka. Hata tukitaka kufanya maendeleo hakuna vile tunaweza fanya maendeleo.
Sasa wanamtaka Rais William Ruto kuingilia kati, wakisema kuwa huenda gavana wa kaunti ya Kakamega Fernandes Barasa ana nia fiche ya kuhamisha uwanja huo.
Katiba ya Kenya inaruhusu mwananchi mamlaka ya kuchagua uongozi anayotaka. Katiba ya Kenya inampa mwananchi mamlaka maendeleo anayotaka. Mheshimiwa President wetu wa Kenya, wakati alikuwa Kakamega, aliita watu wa Sogo. Nilikuwa kwenye hiyo mkutano. President akasema kiwanja hii ifanye nini? Iendelee. Lakini gavana wetu akapishana. Na president akafaa akasema tu waongee wasikizane. So maombi yangu ni haya. Watu 300 na gavana mmoja na kamera yake, president utasikia nani?
Hata hivyo, serikali ya kaunti ya Kakamega kupitia waziri wa barabara na miundo misingi Patrick Kundu inasema wao kwa ushirikiano na mamlaka ya viwanja vya ndege nchini wanapania kujenga uwanja mkubwa wa ndege siku za usoni eneo la Shikusa na si kuhamisha huo uwanja mdogo wa Kakamega Airstrip.
Ambayo tunafikiria ya kupeleka hii kaunti miaka mingi mbele, tunahitaji acreage ya shamba ya kuweka vitu mbalimbali, the fire stations, cargo na kila kitu tu, na at least 1000 acres of land. Na ikawa hapa kiwanja ndege Kakamega tumefaulu kupata tu 250 acres. Katika mawasiliano kati ya Mheshimiwa Governor na Mheshimiwa President, wakati President alikuwa hapa, ikakuwa wanazungumzia hiyo changamoto. Tunataka hii airport yetu ikuwe expanded, lakini kuna haya ambayo yametokezea. Hawa Kenya Airports Authority.
Nikiripotia habari za Tvmagharibi kutoka eneo bunge la Shinyalu loko kaunti ya Kakamega, naitwa Dan Ndunde.